Tetesi za chini chini zinasema kwamba msemaji huenda amesimamishwa majukumu yake kwa muda. Tatizo la kutoelewana kwa muda mrefu na viongozi wa juu wawili wenye ushawishi, lakini sio mwenyekiti. Bado tukiwa tunaendelea kufuatilia kufahamu nini kinachoendelea kuchukua nafasi, ni kwamba Haji Sunday Manara yuko kwenye wakati mgumu sana, kwa maana ni wachache wataelewa ambayo anayapitia Haji kwa kipindi hichi cha hivi sasa, licha ya kwamba ni jambo ambalo liko ndani sana, na hivyo tumejaribu kutazama na kuweza pia kuweka bayana baadhi ya mambo. Wakati naandika na kuweka bayana baadhi ya mambo, pia kuna mipango ambayo itakuwa imesukwa na kuondolewa kwake. Wapo waliodhania na mchukia ama ipo chuki baina ya mtu binafsi ama personal interest, lakini mwisho wa siku hapana. Kuna baadhi ya watu hawana maelewano na Haji, wanataka Haji aondoke pale Simba, na hao watu wako ndani ya klabu ya Simba. Ni mkakati upo chini kwa chini. Kuna siku Haji alitangaza kuondoka yeye mwenyewe, na kama una kumbukumbu nzuri nilikuletea taarifa hiyo tu ya moja kwa moja tu, na mwisho wa siku ni kwamba Haji alitangaza kuondoka yeye mwenyewe na anajua vita iliyopo mpaka hivi sasa, licha ya kwamba bado angali anaendelea na kuonesha kwamba yuko vizuri, lakini anadhihirisha na kuweza kuonesha ni kama kuna jambo haliko sawa. Lakini ni mkakati ambao wasiomtaka wanaona aibu namna ya kueleza kwa umma kivipi hawamtaki na sababu ni nini, lakini wako radhi aondoke hata kesho, na mwisho wa siku hilo ndilo limekuwa likichukua nafasi. Lakini Haji alitangaza haondoki kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na bila shaka mpango wa kusimamisha unazidi kuingia hofu. Sababu za mimi pia kufumua mpango wa siri ni kutaka wao wakae chini kama familia na wayamalize, lakini hii sintofahamu ya Haji na wakubwa zake na muda mrefu sana inatokota tu chini kwa chini. Lakini jana majuzi tu nimejitoa kafara kuoga matusi, ili mradi tu ukweli wa yale ambayo yanaendelea chini chini yaweze kufahamika ama kujulikana. Lakini inawezekana kila moja yupo sahihi sana, lakini bila umoja sahihi huo hauwezi kuwa. Haji atakanusha sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hana maelewano na baadhi ya mabosi wake. Ni jambo la kumaliza smart. Hii timu ama timu haina afya kwao, kwa maana kile kinachoendelea. Lakini Haji mwenyewe sasa kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unadhihirisha kwa ukubwa wake, ana followers ama ana wafuasi wapatao milioni 3 na zaidi, kwa maana milioni 3 karibia na laki moja na kuelekea laki 2 ambao wanadhihirika kupitia kwenye huo ukurasa wake. Aliweka picha tofauti tofauti, nitaanzia chini kidogo. Mara baada ya kuweka picha hizo na kuandika mambo kadhaa, aliandika tafakuri ya asubuhi, kimwona Kobe kainama akawa ameishia hapo. Sina hakika kama Mungu atanijalia uhai na uzima wa kuyasema wasioyajua walimwengu, ila najua siri hii na maudhi haya, ipo siku wa Tanzania watayajua tu nikiwa hai. Alman wa Sahlan, nikiwa Barghan, wachunga mbuzi watakuja kunihadithia insha Allah. Haya ndo ambayo aliandika, na mwisho wa siku akawa ameishia hapo. Baada ya hapo, wala hakuishia hapo, aliendelea tena kuandika machache na akaandika ukubwa wangu ama ukubwa wa jina langu unaniponza, umaarufu wangu unawaumiza wengine. Sikuwa ama sikuwahi kutaka kuwa hivi, lakini kazi yangu naamini imewavutia wengi na Mungu akaamua kunipandisha. Please, please, please wana Simba, mimi Haji wenu bado nipo nanyi. Nitaendelea kuwa msemaji wenu hadi pale riziki yangu itakapokwisha. Hatatokea mmoja wetu kubaki milele, iwe kwa kifo ama vinginevyo. Waambieni wenye kuandika tetesi za kuondoka kwangu, mimi mtu dhaifu, lakini ni mjuzi mno katika mambo ya mawasiliano ya umma na nina uzoefu mkubwa katika eneo hili. Nishakuwa sugu na changamoto za kazi. Alafu waulizeni Simba namwachia nani? Hayo ndo ambayo Haji ameweza kuweka bayana mara baada ya kuwepo kwa hizi taarifa za hapa na pale kuhusiana na kuondoka kwake. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna jambo linaloendelea na wako baadhi ya viongozi wapatao wawili katika ngazi ya juu kabisa, lakini sio mwenyekiti, kwa maana hawezi kuwa mo, lakini inatajwa kwamba hakuna maelewano baina yake na hao viongozi, na wengi wao wanatamani kuona anaondoka.
Lakini kile ambacho kinachukua nafasi ni uwezekano wa hali ya juu wa kuendelea kutengeneza uwezekano wake wa kuondoka, na wengi wao wamekuwa wakishinikiza hilo licha ya kwamba hawawezi kujitokeza wazi na kuweka hadharani kuhusiana na hilo, kwa sababu hawana sababu za msingi za kumtaka na kusema aondoke, na hawawezi kuziweka bayana kama ambavyo itaendelea kusalia na itabaki kuwa hivyo. Lakini kubwa zaidi ni lipi la kutazama kuhusiana na hili? Nimewahi kuzungumza mara kadhaa hapa kuhusiana na kazi kubwa anayoifanya Haji pale Simba, lakini pia kwenye soka letu kwa Tanzania, kwa uhamasishaji ambao kwa kiasi kikubwa umefanya kuwe na kuigwa kwa baadhi pia ya watu kumuiga na kuhakikisha kuwa amekuwa role model kwa watu wengi, na hata hamasa kubwa amekuwa ni chachu kwenye baadhi ya mambo pia ambayo yangeweza kwenda hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku amekuwa akihoji na kutoa challenge inayostahili kwenye eneo hilo la mawasiliano pamoja na habari kwa timu zingine, hasa hizi Simba na Yanga, na yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, na mwisho wa siku imeendelea kubaki hivyo katika usalama zaidi, na hayo ndo ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Lakini yote kwa yote, hakuna ajuae kwamba ni lipi ambalo linafanya hao ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa na yasiyofaa ama yasiyoendana na kuweza kumpa changamoto kiasi hicho na kutaka ondoke, na mwisho wa siku ni kipi ambacho kinaweza kuwa sehemu ya faida mara baada ya yeye kuondoka na hivyo anavyomtaka kuweza kuondoka. Lakini mwisho wa siku tutabidi kuweza kutazama kwa kina zaidi faida na ambayo ameileta, lakini pia kwa kile ambacho amekitengeneza, ikiwa ni kama ukuta ambao umekuwa ni imara. Inawezekana usiwe mrefu sana, lakini umekuwa ni ukuta imara kwa muda mchache na mfupi ambao amepata kuweza kufanya hivyo. Kwa kweli kumekuwa na weledi wa kiwango cha hali ya juu sana kutoka kwake, kinywa chake, lakini pia maneno yake mara kadhaa ameleta utulivu na kuweza kuhakikisha wakati mwingine kutimiza kile ambacho alidhamiria kifike, hamasa na kutengeneza moja ya mnyumbuliko mkubwa sana. Itakumbukwa kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa yale yaliyopita msimu wa 17 na 18, wakati Simba wakitinga hadi hatua robo finali kabla hawajaondolewa, ikiwa ni moja ya faida kubwa kabisa ambayo inaweza kuwa kwa upande wake wakati wote, na ikawa ni katika historia zile do or die ambazo mara nyingi amekuwa akitumia kauli mbiu tofauti tofauti kuendelea kuimarisha na kuwaleta karibu mashabiki kuja kushangilia, lakini pia kuunganika na mashabiki wenzao, kuongeza idadi ya mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa pia wamekuwa wakijitokeza na kuiunga mkono klabu hiyo inaposhiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michezo tofauti tofauti. Itakumbukwa kwamba Simba wako katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama zao 35 mara baada ya kucheza michezo ipatayo 15, na hii inatengeneza uwiano mzuri baina ya kile kinachochukua nafasi, lakini pia kuelekea kunako michezo mbalimbali. Ikumbuke ameshacheza mchezo mmoja katika mzunguko wa pili, huku akiwa na viporo viwili kunako mzunguko wa kwanza, na hivyo ambacho Simba anakisubiri hivi sasa ni kuona ni kwa kiasi gani yale yanayoendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo, lakini pia katika michuano ya kimataifa wanaendelea kupambana. Tumeona kwenye michezo ama kombe la FA wakifanya vizuri dhidi ya Majimaji, wakiondoa kwa idadi ya mabao 5-0, lakini pia wakiendelea kupambana kuiwania pia kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, ambako siku ya Jumatano ijayo, Jumatano kama jana, watacheza mchezo wao marejeano kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mchezo wa marejeano mara ule wa kwanza kuchezwa na ulikuwa ugenini, Simba kufungwa bao 1-0. Wanayo kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanatetea ushindi na kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine inayofuata. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu hizi. Ikumbukwe leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2020 na tunaikaribisha siku ama mwaka mwingine tena, ama siku ya kwanza ya mwaka 2021 panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Tukutane tena hapo.